Yori. Habari. Sasa. Bwana mambo bwana bwana. Mambo inasemaje bwana Mjaruo?
Silama, karibu. Ah, safi.
Habari.
Musuli, mimi kama sikujui hivi, lakini wewe naona kana nijua.
Ah. Dabuda. Huu ni mguu wako. Ni ugeni wako.
Ngoja nikuletee kitu.
Aya. Ni ugeni wako huu.
Sawa, karibu.
Ah.
Karibu, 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 karibu.
Bwana bwana, asante sana.
Naam. Karibu.
Asante sana.
Ndio, sauko.
Za huko ni nzuri. Tunamshukuru sema nani Mwenyezi nani huyu Mungu kwa kuwa yeye ndio kila kitu. Sasa bana Okechi, mimi bana bila kusema nichukue kusema nani muda, niseme tu kwamba kwa kusema tu kwa kifupi bana, nimeagizwa kutoka kwenye familia ya Juma Darudaru kuja hapa Darudaru, kuja hapa kwa ajili ya
Naam. Juma Daludalu. Ngoja kidogo. Ah, sawa.
mawili matatu. Kuna familia ya Bwana Juma Darudaru wametaka kuoa kwako. Wametaka kuoa kwako na wameona kwamba ni jambo la msingi kunituma mimi kuja hapa kwa ajili ya kusema labda kuweka mtaratibu wa kusema labda posa.
Posa.
Posa, kumuposa.
Kwangu.
Kuna kabinti hapa nasikia kapo kabinti sijui binti gani. Mimi simjui kwa kweli, nikasema wamenituma tu nije nilete kusema nani posa huyu basi.
Mimi bana nina binti moja tu. Binti huyu.
Mmoja. Itakuwa labda ndo huyo huyo.
Sasa huyo.
Kwa sababu yule kijana akasema kuna binti unaye wewe hapa nyumbani.
Huyo mutawe sana. Huyo.
Sasa kama vijana sasa hivi kama mtu akampenda mtu anashindwa kuwezana vipi?
Mutawe sana.
Hakuna mwanamke anatetereka kwa mwanaume wewe. Haya.
Huyo nafikiri atakuwa anafanya musaa. Huyo binti mimi nilisema asiolewe, akae kwa nyumbani. Akae tu.
Ana matatizo.
Asio matatizo, ni binti ambaye ni wa pekee. Unajua hii dunia ukipata kitu cha pekee lazima ukitunze.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo na mimi Mungu alinijalia kitu cha pekee.
Kitu cha pekee. Na watu wanataka wakichukua kitu cha pekee.
Sasa hapo ndio ninasema mutawezana.
Kwa kuwa mimi nimetumwa, lazima nifikishe kusema nani mjumbe huu. Umeona? Nifikishe mjumbe huu.
Haina shida. Kolona. Kolona. Kolona yo.
Abe baba.
Bika. Sasa ndio hiyo. Mimi kama mnaweza mkasema maneno ndio hiyo.
Abe baba.
Acha nikalie huko. Kalia kule. Kaa tu kule.
Shaba ndo.
Maraba.
Sasa binti ya kwangu pekee ndio hii.
Ngoja kalie huko.
Weka usi.
Acha tu nikalie huko.
Unaona? Binti ya pekee ya kwangu ndio hii. Mwenyezi Mungu alinipa zawadi ya pekee. Nijua Kolona. Na mimi ndiye baba Kolona. Ndio nakueleza.
Basi mimi nifikishe taarifa hizi.
Alikuwa anasemaje baba?
Nitafikisha taarifa kwamba hii tutakuja kunani. Tutakuja kumuona vizuri.
Wewe huyu ni mweu baba au?
Huyu jamaa bana, mimi nashindwa kuelewa. Amekuja hapa anasema, oh, mimi nimetumwa, nimekuja hapa kuna uchumba kwa binti yenu. Nikamwambia mutawezana.
Anichumbie mimi.
Sasa sijui katumwa na sijui Juma sijui Polepole, sijui Juma nani.
Sasa mbona nakimbia?
Ndio familia hiyo imemtuma.
Mimi ambako baba sijaelewa, mbona nakimbia ovyo ovyo kama vile hajielewi.
Sasa na mimi ndio nashangaa baada ya kukuita wewe anaanza kuwa na masaka. Mara hamie huku, mara mbio. Sasa nashindwa kuelewa ni alikuwa na tusanifu, ndio maana nacheka.
Nimemuona. Unajua nini baba? Hii dunia imeshaharibika na imeshabadilika. Huyu baba inawezekana kuja tu kukukejeli wewe, kukusanifu.
Basi kapumzike mama yangu.
Ngoja mimi nikapumzike.
Haina shida.
Ebore. Ebore.
Mjomba.
Hatari.
Nini? Nini mjomba? Niambie.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Subiri basi bana.
Nini mjomba, naambie sasa.
Sasa usubiri sasa nikwambia bana.
Sasa wewe unapumua tu. Unanirusha roho.
Sikia mwanangu.
Ndio.
Ulikuwa umeumia.
Eh?
Kwa uliponituma.
Ndio.
Ulikuwa umeumia. Eh bana.
Ndio.
Kumbe bana. Yule kumuoa yule.
Ndio.
Ah. Corona.
Corona ile.
Corona.
Corona.
Wako pale kuna baba huyo baba mwenyewe ni corona, mtoto mwenyewe ni corona. Kumbe corona ndo anaishi pale. Nilikuwa sijawahi kumuonaga bana. Corona kumbe corona bana. Nikajitu pale kafupi hivi.
Eh?
Ndio corona kenyewe hapo.
Umekaona kwa macho?
Kwa macho corona kabisa nimeona mimi.
Hivi hivi.
Aya.
Ah. Mjomba, nimeambiwa kwamba ule mji una mke mzuri.
Mke mzuri.
Eh?
Nika corona kanafika hapa hivi. Nilikuwa sijawahi kuona ka corona. Kwa mara ya kwanza nimeona ka corona kabisa kafupi kafupi hivi. Na yule mzee akawa amesema kwamba yeye kale akasema mtawezana. Tukasema, nikamwambia bwana tunaweza tukawezana. Akasema aka mimi sitaki kukatoa. Ndio kama kaita ka corona kaivi ka corona. Kwanza
Corona ile ya nani? Ya.
Eh bana, twendeni tukapambane.
Subiri.
Ile ni tatizo lile kakifumuka mle ndani kale. Kanatumaliza. Ah, kumbe buko bwingi bana.
Mjomba, corona.
Eh? Twende. Twende.
Corona. Corona. Mjomba. Umesema?
Mama nani? Mama Seka Mponge. Habari.
Salama, karibu.
Mama Seka.
Be.
Seka Mponge.
Ehe.
Samahani kidogo njoo.
Vipi?
Mnasemaga oh bwana huyu jamaa taarifa zake sio za ukweli, sijui za nini.
I say.
Mnanidharauliki sana mimi mtaani mimi.
Tutaisha.
Kwa lipi sasa?
Yani kwa hili tutaisha.
Si uongee sasa.
Mnanionaga kwamba ni mtu fulani tu wa kawaida kawaida mimi.
Sema sasa.
Mimi sasa nakwambia kuna kitu nimekivumbua. Dunia nzima itasimama iseme bana huyu jamaa atakiwa akumbukwe. Wokovu umeshapatikana. Mama Seka, hivi una habari? Unapaona hapa kwa nani? Kwa nani hapa kwa Mr. nani Rwembai. Unafahamu?
Vizuri.
Hii nyuma inayofuatia hii. Huyu bwana si alikuwa anataka kuoa?
Kwa Mjaluo. Kwa Mjaluo yule.
Mimi nikaenda pale. Eh bana, corona.
Ndio.
Corona.
Yani
Unasemaje?
Corona.
tutaisha.
Eh bana, ka corona. Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona corona mimi.
Eh?
Kwa mara ya kwanza ndo nimeona ka corona kenyewe nafikiri basi mimi nafikiri kitu kubwa hivi corona. Kumbe kadogo dogo tu.
Kana sura ya mtu, sura ya tembo.
Kiukweli nilikuwa sijaona hapa. Nilikuwa sijawahi kuona corona. Ka corona kenyewe hivi, kadogo hivi, ka corona hapo.
Kanatembea?
Nika mtu.
Corona.
Jamani, mtaani tukizubaa, twendeni pale. Tukakachukue kale.
Pale ni pa kwenda kupambana mapema tu jamani.
Pamba tukakamate kale.
Ah, kabisa.
Pambana.
Twende.
Subiri subiri nijipange. Maana huwezi kwenda bila kujipanga.
Huwezi kujipange, lazima ujipange. Kakitoa sumu yake, aingie mwenye puani.
Twende.
Wai.
Tuwapitie na wenzetu angalau tu.
Yaani mama leo mimi nahitaji tikande, yaani peke bwana safi karibu.
Eh bwana Goga. Goga. Niambie ndugu yangu. Ah, ya. Sasa mlikuwa mnasemaga, oh, brother K bana, hala saidi chochote mtaani. Nimegundua kitu.
Mbona mmekuja yani nimeshangaa. Vipi mama nini?
Gonga nakwambia hivi mtaa umeingiliwa huu.
Corona.
Tunakwisha.
Corona.
Nini tena?
Ndugu yangu corona.
Sawa.
Corona?
Corona, corona.
Kwa macho yangu Gonga nakwambia.
Hatari.
Corona umemwona wapi? Wapi uliko kamuona wewe corona?
Jirani hapo. Ndio nimwambia ndugu zangu hapo. Huyu.
Tanusurika kweli yani kama kwa jirani.
Ndio kupambana sasa, tupambane.
Jamaa huyo.
Tatizo hili liko mbali mpaka linafika maeneo haya.
Binamu tuwahi binamu.
Mnakwenda nyinyi yani mna utaratibu wa kuweza kujidhibiti. Hamwezi kwenda sehemu kama hii. Hilo ni tatizo hilo. Ile pigwe sehemu husika.
Angalia.
Tuwape taarifa sehemu husika.
Yaani kale tunafika tunakamata, unasema ako ka corona kenyewe tunafika tunakakamata.
Andaa.
Hebu nisubiri kidogo nichukue taarifa.
Ngoja nikwambie. Tunafika tunakakamata kale, si ndio? Ngwara unakazimisha chini. Piga namna gani? Kwa heri. Au tunakapeleka polisi.
Yani kwa kweli yani ameingia lini?
Bana corona mimi niko sija. Basi afikiri basi nikakubwa. Kadogo hivi.
Acha bwana.
Ish.
Amesema kadogodogo kumbe kanyaunyau.
Kadogo dogo na huyu jamaa anataka kukaoa.
Wewe yani wewe jamani, hebu
Kwamba nimependa kabisa.
Anataka kuoa corona.
unajua ni kwa mimi hebu tusikilizane kwanza.
Yaani nimependa kutoka moyoni.
Mimi nataka kwenda huko lakini utaratibu kwa sababu hayo mambo ni ya kitaalamu haya, sisi tunakwenda na
Binamu, tugende binamu, tugende binamu.
yani sasa wewe umekaa kimya wiki nzima.
Twende bwana, tuonyeshe.
Leo.
Yaani
Yaani leo ndio nimekagundua kadogo hivi.
acha bwana.
Halafu kana maneno mengi. Mara kamfika ameniamkia mara kanifanya. Kumbe kanataka kuniingilia.
Na hiyo
Kazani.
tutapata tuzo hiyo.
Mimi mbio.
Ukaona ukimbie.
Ni wapi sasa twende?
Tutapata tunzo.
Au sasa itakuwa rahisi.
Sasa baba, tunakula nini leo?
Leo mimi nilikuwa nimefikiri tusinde tu na hii viazi.
Mimi na njaa.
Tusinde na hii viazi. Tukifika ile jioni twende tukanunue kimongo.
Kamongo eti? Na ni tamu na ila baba.
Aya, tuchukue hiyo kimongo, alafu tutafute ugali kama wa muhogo hivi tuchanganye mtama kwa mbali. Ila muhogo sasa hivi una bei 15,000. Debe 15,000.
15,000?
Kaka wapi?
Sio au hapo.
Mimi baba nilikwambia wakati ule akasema huyu kichaa atakuja tu.
Kaka
Nini?
Kaka wapi?
Corona huyu. Huyu anaitwa nani? Ngoja ngoja, huyu anaitwa nani?
Nani?
Huyu anaitwa nani?
Kuna nini kwanza?
Sio nimekuuliza swali, huyu anaitwa nani?
Corona.
Mimi naitwa Corona.
Alafu wewe, yani bwana, kwanza habari ya mimi.
Salama.
Ya Mungu. Habari za saizi baba?
Salama.
Wewe
Mimi namsalimia.
Kuna watu
Jambo mama.
Jambo shamba.
Wewe.
Marahaba, marahaba, marahaba. Ujambo.
Jambo.
Za siku.
Salama.
Mpenzi wangu habari.
Salama.
Yaani mimi nashangaa ajabu. Mheshimiwa, habari ya leo kwanza. Hebu Yaani mpaka mtu
Yaani mimi mpaka nasikia mpaka mwili umekufa.
Kuna nini?
unasikia ganzi. Yaani kuna vitu vingine, yaani mpaka
Yaani kuna vitu vingine mtu anaweza kaongea kitu mpaka ukakata tamaa ya kuishi.
Bwana huyu amefika kwangu mimi kwa haraka haraka, manake yaani kupoteza muda yani haina sababu juu ya hili. Huyu bwana amekuja kwangu amesema kwamba ameshuhudia corona kafupi fupi kadudu. Kwa hiyo yani akasema kwamba kama kuna uwezekano tukakafanyia mauaji kabla akajaanza kutangaza ugonjwa.
Na kwa hiyo yeye alikuja kuchumbia mtoto yangu ili aje amuue, si ndio? Amemuona mfupi akaona aende auwe, si ndio?
Corona.
Sasa corona, yani jina hili corona huyu ni jina lake na mimi nafahamu mtoto huyu. Anasoma na mwanangu huyu.
Yaani kwa kweli
Mambo mnayachukulia nyinyi haya mambo msichukulie kirahisi nyinyi.
Sasa tunachukulia Kiswahili, wewe ndio unachukua kirahisi rahisi.
Wewe bwana umeshajichanganya.
Ngoja nikwambie wewe tumkamateni ndio huyu.
Unamkamata unampeleka
Sasa unamkamata au unamkamata kama nani?
Serikalini.
Au unampeleka kupeleka Kwa kosa lipi?
Kwa kosa lipi
Jamani, huyu mzee wake mwenyewe amethibitisha hilo.
Kwamba
Akasema hivi mtawezana naye? Sentence hiyo, mtawezana naye?
Nani?
Mtawezana naye? Nikamwambia kwani yupo akaanza corona.
Yaani kwa kweli, yani wewe ndio pumbafu kweli.
Wewe sio corona.
Binamu, mimi nikwambia nenda ukaniulizie, mimi nataka nioe.
Unaona sasa.
Sasa kwani wewe Na wewe ulikuwa hujui kama jina lake corona?
Wewe corona.
Kwa kweli tulikuwa tujaelewana jina.
Sasa mbona naeleweka tu huyu kwamba jina lake ni corona.
Jina tulikuwa
Huyu binti anaitwa Corona. Mimi nijua Corona labda ni mnyama. Na anavyohadisia
Kwa sasa yeye ngoja.
Katuambia ana kidudu kidudu.
Hiyo corona yeye kafanya translation yake, yani hiyo kit facility
Alivyosikia Corona akajua ni corona kule.
Wa kutoka chini ya hapo anajua ni ndugu.
Wewe baba mtaki nazi wewe. Ule ugonjwa ni mbaya wewe.
Ndio ugonjwa ni wewe hilo jina.
Sasa mimi si ni jina lako.
Jina
Hilo ni jina lake.
Sasa yeye angesema mimi
Ana ndugu yeye mwenyewe anaitwa Corona, ana kaka yake anaitwa Coloneli, ana mwane Prosper.
Sikiliza na wewe unapoongea mzee.
Ni majina ya familia.
Sikiliza watu wanapoongea.
Sasa ulifikiriaje? Huyu binti mimi namfahamu, anaitwa Corona, ana mdogo wake anaitwa Coloneli. Mwingine tena mdogo mwingine anaitwa Kolospa Kolonani.
Na mimi sijui sasa yeye ndiye aliyesema, yeye kama amefikiria mtoto yangu ndio corona ile ya China.
Alafu mimi
Yaani mtoto yangu namfananisha na China.
Mzee, pengine mimi niongee jambo moja. Hivi kwa mwili wako huu unashindwa kuelewa kwamba kutofautisha corona mtu na corona ugonjwa
Na corona mdudu ugonjwa.
ambalo ni tatizo lililokuwa huko. Hebu jaribu.
Pole mwanangu, pole.
Ana mafua.
Hebu jaribu. Hebu jaribu.
Yaani mama kana kozi, yaani.
Nimewaeleza nyinyi.
Sio maelezo. Hebu tumia akili kwa umri ulionao huu, hebu tumia akili utofautishe corona na huyu.
Ah, wewe bana usitaki kutuchafua sawa?
Corona ugonjwa na kumchukulia mtu huyu binadamu.
Anaitwa corona huyu.
Yaani kwa kweli
Wewe baba wewe ungetakiwa ungesema hivi. Huyu ni corona lakini sio corona ile ya nani ile.
Sasa yeye.
Wewe ungemtambulisha. Wewe umesema ni corona.
Sasa umesema corona ya ugonjwa yupo kama mtu.
Sasa ukimwangalia huyu unamuonaje?
Corona mwenyewe.
Ah, mwangalie unamuonaje? Sio corona hii.
Unaona matusi yako.
Sasa wewe yani unakiuka haki za kibinadamu wewe.
Na wewe mwenyewe ukasema Wewe usema kwamba kuna mtu tofauti ndio maana unataka aolewe. Ukusema. Na ukasema ukamuita jina corona huyu. Hujasema corona.
Yaani kwa kweli Kakaangu umekurupuka vibaya wewe.
Yaani kwa kweli yani unakurupuka. Yaani sio anakurupuka, yani anakurupuka kwa ajabu.
Ah, binamu mekurupuka.
Mzarau mweba umchoma. Kesho kesho.
Utakuchoma wewe.
Wewe mwenyewe ndio utakuchoma. Yaani wewe kwa sababu hata busara huna.
Yaani wewe ni wewe, yaani wewe.
Yaani unakosa busara.
Hivi wewe jiangalie wewe mwangalie na wewe sio corona wewe.
Nenda huko na manguo mekundu hapo.
Hata kama wewe ukutakiwa kuja kumwambia usi ni binadamu tu wa kawaida.
Corona sawa ni corona.
Kwani si ni kimo tu alichoumbwa nacho wewe?
Yaani wewe nitakuchafua.
Wewe tu mtu wewe.
Anakurupuka kweli anakurupuka.
Nitakuchafua. Ulivyoambiwa kwamba mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida kweli.
Kaka, tunaomba utusamee tu bure, maana sisi tumekuja na message nyingine.
Nitakupiga. Nitakupiga. Mimi napigana na wanaume. Nitakupiga. Ndio maana umeambiwa na baba. Hivi mtawezana? Utamweza? Yule sio wa kawaida na nitakupiga, nitakuchafua. Ehe.
Bila.
Atakuchafua wewe, atuchafui sisi.
Nataka ushirikiano kwa nani kwenye
Wewe
Ushirikiano kwa nani?
mambo ya ajabu ajabu, nataka ushirikiano kwa
Basi mdogo wangu nisamee tu bure. Baba, naomba
Atakuwa hajawahi kwenda mbinguni huyo.
Mwache mwache.
hebu nenda bwana.
Mimi napokea mimi na wewe.
kama ni mwanaume simama uone mwenyewe.
Corona huyo. Corona.
Baba, tusamee bure.
Yaani kwa kweli yani ni vitu vya
Tunaomba utusamee sana kakaangu.
Haina shida.
ajabu.
Samehe sana mzee.
Corona mwanangu nisamee.
Alafu kuna kitu kimoja.
Asante mama, mara mimi sina kinyongo si.
Alafu naomba tusikilizane kidogo, naomba tusikilizane, nataka niongee kitu cha msingi.
Nisamee.
Linapotokea jambo si kwamba kukurupuka kila kitu kuchukulia kawaida. Kuna watu wahusika ambao wanafahamu undani wa jambo. Wao ndio wenye mamlaka ya kuongelea hili. Kwa hiyo hata sisi nao tumekurupuka.
Ndio hapo sasa.
Kwa sababu tumekurupuka alipokuwa tuambia yule kwamba sikiliza sasa, hebu nisikilize mimi ninachokiongea.
Si ule mpumbavu.
Si mpumbavu yule, hata sisi wapumbavu. Sasa tulipoambiwa corona mbona tumekuja na majembe na mapanga? Kama na sisi kama sio hatuna ujinga.
Si tuliambiwa mdudu.
Basi na sisi nyewe wenyewe wapumbavu, ina maana na sisi inabidi kwa au upumbavu sio tusi.
Ah, mimi sio mpumbavu.
Upumbavu ni mtu aliyokosa kuelewa jambo. Kwa hiyo na sisi naye tuwe waelewa wa Tanzania, tunapoambiwa kitu sio kukurupuka, mamlaka husika ndio yenye kuongelea hili. Hii ni aibu hii. Sasa kuambiwa corona tunakuja na mapanga wapi na
Jamani, haya baadaye kaka.
Haya.
wapi?
Corona mama, baadaye.
Mzee, mzee, mimi bado tuko pamoja.
Haya mama. Asalimie.
Sasa bwana wewe bwana unahitajika uwe MC kwenye msiba wa harusi yule bwana wewe. Yaani umetoa taarifa kabisa. Bwana mwambie Okecha aje kwenye msiba wa harusi awe MC. Kwa hiyo usikose kuja pale.
Nimeanza na biashara.
Sawa.
Yaani kwa kweli hamna huyu bwana wanamkubali sana. Sio
Twende.
Twende
unajua
Ah, hivi huyu ndo bwana anataka kunichumbia?
twende. Yaani ndio
Wewe.
Huyu.
mimi, ndio mimi. Yaani nakupenda sana.
Nenda huko.
Nakupenda sana.
Ah.
Yaani sasa niendeje wakati
Wewe unaenda bwana wewe. Hebu ondoka bwana, mbona unashindwa kuelewa?
Ogonga eh.
Wewe chumba
Haya baadaye.
Gonga, gonga, unaona wivu? Ah, unaona wivu mimi kumpenda.